Wangu eti wanataka kuimpeach James Orengo. And here I want to tell these people the fact. Saa hii wanataka kuimpeach James Orengo kwa sababu James Orengo amesimama na wananchi, hajasimama na broad-based government. Na mimi nataka kuambia hii kitu, nataka kuambia hii inaenda direct to Raila Amolo Odinga. Saa hii James Orengo, ma MPs wale madogo madogo wanaongelesha James Orengo kwa venye wanataka, kwa sababu wako on someone's control. Na hii kitu nataka kusema without fear of contradiction ya kwamba sisi ndio watu wa Siaya County, na Siaya County mwenye ni gavana wetu ni James Aggrey Orengo, na tunataka kuambia James Orengo, wewe kanyaga hapo hapo. James Orengo ni mbaya kwa sababu James Orengo alisema ya kwamba hao watu wa opposition wamekalia blood ya majensis, watu wenye waliuliwa kwa maandamano yao watu ndio waingie kwa serikali. James Orengo ni mbaya kwa sababu James Orengo anapinga mambo ya SHA. James Orengo ni mbaya kwa sababu James Orengo anasema ya kwamba broad-based government hao watu wanaua watu. James Orengo ni mbaya. James Orengo ni mbaya kwa sababu anasema eti fake fertilizer walipatia watu wa Siaya County. James Orengo ni mbaya. It is high time sisi kama wana Siaya County tutasimama na gavana wetu na tutasimama kidete na yeye, na MP yoyote mwenye ataleta matako yake kwa gavana yetu, utajua Siaya County belongs to Oria Tibim. Utajua sisi ndio majority, sovereignty belong to people, na sisi ndio people. Musicheze na gavana wetu, mwachane na wakili wetu Raila Amolo Odinga. Wakati ulikuwa na kesi, lawyer wako alikuwa James Orengo. 2022 wakati ulikuwa umeenda kotini, James Orengo alikuwa na wewe. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa detained, James Orengo ndiye alisimama na Raila Amolo Odinga. James Orengo ndiye amefanya Raila Amolo Odinga akakuwa prime minister wa hii nchi. Sasa James Orengo ni mbaya kwa sababu anapinga broad based government. Bwana, mimi sikuli kwa broad based government. Umesikia? Sisi tutasimama na watu wenye wanasimama na wananchi. Wale wenye wanapigania tumbo yao wapiganie tumbo yao wakijua miaka yao inaenda. Siaya County hakuna kitu. Siaya County hakuna hata kampuni. Kampani yenye sisi kama wanasiasa tunaweza sema tunajivunia watu wetu wako kwa serikali. Ni ukumbavu mtu anakuja hapa anasema eti au kama watu wa Siaya County. Nyamaza. Ni ukumbavu sana mtu anakuja hapa kusema eti yeye anatoka Siaya County anajivunia hadi yako CS. Opiyo Wandayi yako inaji. Inatusaidia na nini? Hakuna. It is high time tusimame na maviongozi wetu, na nimekuja kugundua kama wewe ni mbunge una interject government ya William Samoei Ruto yenye Raila hako, wewe ni mbaya. Unatumiwa ICC, unatumiwa DCI. Tunataka kuambia ICC na DCI mfanye kazi yenu. I know very well that you are an independent body. Therefore, you should not come alone in politics things. Mfanye kazi yenu na DCI pia mfanye kazi yenu. I think you are learned people, wise people, intelligent people. Mfanye kazi ya intelligence, muanze kuingiliana na mambo ya siasa. Mwache kuleta matako yenu kwa siasa. Mfanye kazi ya EACC na mfanye kazi ya independent. Nataka kuambia the government, nikisummarize Mr. Speaker, kwa sababu ya time. Saa hii wanasema wanataka kutoa CDF wapeleke kwa nini, kwa county.
Governor.
Nataka kuuliza hivi, mtu kama Sakaja saa hii yeye ni governor, CDF yake haijawahi onwa mahali imeenda. Unataka kuchukua hii CDF ya mbunge upatie mtu kama Sakaja, hiyo pesa atapeleka wapi? Ataenda kuinvest nayo Dubai, ataenda kuinvest nayo Congo, China, huko huko sijui USA, na sisi tunateseka hapa. Hii ni njaro ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, retire slowly bwana, wachana na mambo ya CDF. Wewe sio mbunge. Wakati ulikuwa mbunge Bado Kibera imebaki Kibera, imebaki slums. Na hiyo ndio tukisema hapa sisi ni wabaya. Wachana na mambo ya politics ama ya ubunge. We si mwanasiasa wa nini, we sio mbunge. So Raila wewe ndio shida ya hii nchi, wewe ndio shida. Ukienda kwa serikali, serikali ni mzuri. Ukiwa nje hujapewa mkati, serikali ni mbaya. Babu Owino ni mbaya kwa sababu ana inject the government of William Samoei Ruto, the government that Raila is. So bwana, tuache kupimwa akili. Tunataka kusimama na maviongozi wetu wenye wamesimama na sisi, Mr. Speaker. CDF ibaki kukua na wana wabunge kwa sababu wao ndio wanafanya oversight na wana distribute CDF vizuri. Watu wanasoma, mashule zinajengwa, mabarabara zinajengwa kwa sababu wanatumia CDF vizuri. Kera na kura wanatumia vizuri. Au watu wanaleta umatako kwa sababu wanataka wakule pesa na government na governors. Governors ndio watu wafanyi kazi. Governors ndio watu wanapeana wakina Raila na Ruto pesa ya county. We are not afraid to say. We will say and we will die with truth. Muache kuharibu hii Nairobi. Muache kuharibu nchi yetu ya Kenya. Asante Mr. Speaker.